Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hada man ahabbahu ila siratil mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sahibil khuluqil azim wa ala alihi wa ashabihi wa man ta'addaba biadabihi. Ama baadu, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa kabisa tukufu ya Alhidaya, leo nitapenda kueleza somo la haki za wazazi wawili, somo la akhlaq. Katika somo la akhlaq leo nitakuwa na kipande hiki cha kueleza haki za wazazi wawili. Anasema walilwalidaini ala alwaladi huququn kathira. Wana wazazi wawili juu ya mtoto wana haki nyingi mno ambazo huwezi ukazitaja zote na huwezi kuzimaliza. Mzazi huna jambo ukalifanya halafu ukaambiwa jambo hilo eti ndio utakuwa umemlipa 100%. Hapana. Yako mambo yametajwa, lakini yanafananizwa fananizwa tu kama yanalingana lingana, lakini hakuna mtoto yoyote duniani ambaye atafanya wema afu akaambiwa kwa wema huo kamlipa 100%, yani 100 kwa 100 kumlipa mzazi wake. Kwa hiyo nimependa kuzungumza chache katika haki. Hapa zipo haki kama 10 na kidogo, lakini nitaeleza chache ambazo Allah ataniwafikia kuzizungumza. Al-awalu an yamtathila amrahuma illa idha kana bimasiya. La kwanza ni kufuata amri zao wazazi wawili hao, ila itakapokuwa wamemwamrisha jambo la maasi, kwa sababu tayari na lenyewe hili Mwenyezi Mungu na mtume wake wameshalikataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyatil khaliqi, hapana kumtii kiumbe yote katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Kwa la kwanza ni kuwatii wazazi wawili au wanapomwamrisha. La pili, athani alla yuudhiyahuma walau biqauli uffin lima lahuma alayhi min alhuquq. Athani, jambo la pili, alla yuudhiyahuma ni kutoa udhi wazazi wawili hao, walau biqauli uffi, ijapokuwa ni kwa tamko la kuambia ufi, yani kakutuma na kukwambia mimi bwana nimechoka, ile pia hilo limekatazwa. Na kule wanasema lau kama lingekuwa jambo au neno ambalo ni dogo kuliko hilo la kusema pia Mungu alilitaja, lakini kaona aseme kwa sababu hakuna dogo lake tena baada ya hapo. Kule kuguna tu ishara ya kukataa, ishara ya kukereka, kwa nini utumwe mara kwa mara wakati watoto ni wengi, mimi mwanionelea. Maneno kama hayo pia usiseme. Haya, athalith la tatu, alla yamshia amamahuma lianna dhalika yunafi ladab. Na hapa sasa ndio utaona lazima mtu afike chuoni. Kama mtu hakufika chuoni kwamba anaweza akajua ana adabu mbele za wazazi, kumbe hana hata heshima, hana hata adabu huyo. La tatu anasema asitembee mtoto amamahuma, mbele ya wazazi wawili hao. Inapotokea wanasafiri labda kuwe kwa udhuru fulani, mtoto huyo pengine ndio mwenyeji na baba yake au mzazi wake ndio mgeni, kaja kwa mzazi kamtembelea mtoto, anakwenda sasa, lazima mtoto ndio mjuaji njia, lazima atangulie hapo, hakuna budi. Lakini kama atembea kawaida na mzazi, basi mtoto unatakiwa ubaki nyuma, utembee nyuma nyuma ya mzazi wako. Ndio heshima hiyo katika haki za tatu. Haki ya tatu, asitembee mtoto mbele mbele ya mzazi, bali abaki nyuma. Kwa sababu gani? Lianna dhalika yunafi ladab, kwa sababu jambo hilo linakosana na adabu. Arabu, jambo la nne, an yad'uwa lahuma birrahma walmaghfira liannahu la yastatiu an yukafiahuma ala ma sanaa min alkhairi walmaruf. Haya, haki ya nne anasema ni kuwaombea dua, kuwaombea rehema na maghfira na msamaha. Kwa sababu gani uwaombee kila siku? Mzazi atakiwa kuombewa kila siku jamaa, Sio kama wafanya dua kumbukumbu ya mwaka hadi mwaka katikati pote hapo wasubiri siku aliyokufa. Simaanishi kwamba halifai, anasema kwamba halitoshi. Naam, kinachotakiwa ni kila, ilitakiwa kila saa, wewe huwezi, basi hata kila siku, basi hata kila wiki, hata kila mwezi, fanya hivyo mara kwa mara. Wasema katika haki ya nne ni kuomba dua, ni kuombea msamaha na kuombea rehma. Kwa sababu gani afanye hivyo? Kwa sababu innahu la yastatiu an yukafiahuma, kwa sababu hawezi kuwalipa ala ma sanaa, juu ya kile walichokifanya, min alkhairi, miongoni mwa kheri, walmarufi, na mema ambayo kwamba wamemfanyia mtoto huyo. Alkhamisu, jambo la tano, an yaamurahuma bilmarufi wa yanhahuma anil munkar liyakuna sababan fi najatima fi nar kama kana sababan fi wujudi. Ikiwa wazazi wale kwa bahati wamemzaa mtoto yule, lakini wao hawakuwa ni wenye kufanya ibada na wakawa na mambo ya kimilamila, dini kwao imewapitia pembeni. Kwa bahati mtoto yule akawa ajua, wamempeleka madarasa, basi akija ni vizuri awaamrishe mema na awakataze maovu, kwa sababu hiyo ni sababu ya kuokoka kwao na moto, kama ilivyokuwa kwamba yeye ni sababu wao ni sababu ya kupatikana yeye hapa duniani, basi na wao kama atawaongoza itakuwa ni sababu yeye mtoto huyo wazazi wake kwenda peponi. Haya, na kweli huwa ikatokea, tuache bwana tambiko, bwana fulani hataki bwana, mtoto wetu anasumbua bwana, mambo ya tambiko tuachane nao, kwa sababu na kweli hasa wakiwa hawana nguvu wategemea wewe, basi ni vizuri sana utumie fursa hiyo ya kuwaongoza katika mambo ya khairati. Haya, la sita, an yusaidahuma idha qadara la siyama idha kabura au ajaza anil qiyam bima yalzamuhuma. Qala Allahu taala wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما kama rabbayani saghira. Anasema la sita, an yusaidahuma, ni kuwasaidia akiwa anao uwezo, haswa haswa idha kabura, pindi wakiwa wakubwa wakawa wazee, waajaza, wakashindwa, anil qiyami bima yalzamuhuma, kwa yale mambo ambayo wanaweza yanawalazimu kuyafanya, basi awasaidie. Sawa eh? Kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema na wazazi wawili wafanyie hisani, haswa anapofika mmoja wao, wanapokufikia wewe uzee wao au uzee wa mmoja wao, usiwaambie ufi na wale usiwakemelee, nazungumza nao maneno matukufu. Waghfir lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha bawa la udhalili kutokana na huruma, na uwaombe dua. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbani saghira, sema Bwana wangu warehemu kama walivyonilea nikiwa mimi ni mchanga. Mtume swalla salama, kwa kumaliza na jambo hili la sita, litolee ushahidi mmoja. Mtume sallam aliwaambia maswahaba zake na alituambia sisi, ala ukhbirukum bi akbaril kabair, je, nisikupeni habari kwa kubwa ya madhambi makubwa? Kulna bala ya Rasulullah, wakasema maswahaba, tukasema kuambia Mtume, kwa nini tueleze bwana? Mtume akasema alishraku billah, kubwa madhambi makubwa ni kumshirikisha Mungu, la kwanza. Wa uququl walidain, namba mbili, na kuwaudhi wazazi wawili, kuacha kuwatii wazazi wawili. Na Mtume asema man ardha walidaihi faqad ardha Allah wa man askhata walidaihi faqad askhata Allah, mwenye kuwaridhisha wazazi wawili ndiyo amemridhisha Mungu, na mwenye kuwaudhi wazazi wawili ndiyo amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa macha hayo yatoshwe, tutakuja kuendelea katika kipindi chengine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.